Wakenya wamekaribisha hatua ya Benki Kuu ya Kenya kuondoa asilimia 50 ya punguzo la mikopo ya kidijitali kupitia mfumo wa kurekebisha mikopo, ijapo wanahisia mseto kuhusu hatua hiyo.
Hiyo ni jambo ambalo litamotivate mwananchi wakati huu ni mgumu, ambapo kuna ile inflation iko juu, na tunashukuru sana kwa ajili ya CBK kuweka ile mpangilio ambapo mwananchi anaweza bado kurudi na kukopa pesa ya kuendelesha biashara na shughuli zake.
Ali serikali ingekuwa imekuja na hiyo idea wakaclear hiyo deni lote kabisa kabisa.
Hata hivyo, kulingana na waraka wa benki hiyo, mfumo huo utafaidi tu wakopaji ambao walikopa hela na taasisi za kidijitali zilizoidhinishwa na Benki Kuu ya Kenya.
So it only affects the borrowers of bank and microfinance bank institutions that are regulated under the Banking Act or the Microfinance Act of 2006. Any borrower of a digital loan product under the DCP, which is the Digital Credit Providers Act of 2021, shall not benefit from this program.
Kulingana na mwenyekiti wa chama cha huduma za kifedha za kidijitali nchini Kevin Mutiso, wateja wa taasisi kubwa za mikopo ya fedha kwa njia ya simu hawataweza kuondolewa katika orodha ya CRB, jambo ambalo litawafungia Wakenya wengi nje kwenye mfumo huo.
So of 288 applications as of September 17th, 2022, only 10 entities have been given a license. And of those 10, unfortunately, they are very small or new.
Aidha, mchanganuzi wa kifedha ST Wainaina ameutaja uamuzi wa serikali na Benki Kuu ya Kenya kuwa wenye hatari kwa taasisi za kifedha katika sekta hiyo.
Of course, the impact on that on the financial statements for commercial banks that have been doing digital lending, SACCOs, digital lenders, is that they are going to lose 15 billion. A government decision that in one way is good for the borrowers, and in another way it is very, very bad for investors. It's extremely bad.
Wakenya kwenye mikopo hiyo wamehimizwa kuchukua nafasi hiyo ili kurekebisha hali ya mikopo yao. Bentura Kwamboka, Runinga K24, Nairobi.